Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wametakiwa kuelewa faida zitokanazo na utunzaji wa mazingira ya bahari, hali itakayowasaidia kupata manufaa yatokanayo na mazao ya bahari, haswa samaki, pamoja na kurahisisha usafiri wa majini. Akizungumza na Kurasa hii leo, katibu msaidizi wa kikosi cha usimamizi wa fukwe za Mlalakuwa mpaka Sarenda jijini Dar es Salaam, Bwana Khalif Hamis Khalif amesema kuwa uchafuzi wa bahari unaofanywa na wananchi pamoja na wavuvi, ikiwemo kutupa takataka baharini, ni tatizo linaloweza kuikosesha jamii manufaa ya rasilimali za bahari.
Faida ya bahari kuwa safi ni kiukweli, faida ziko nyingi kwa sababu kuliko hasara, faida ziko nyingi. Kwanza, bahari kuwa safi inatokana na sisi wenyewe jinsi tunavyoitunza, na faida yake tunakuja kuipata katika swala la vitoweo. Unavyoona hizi, wakati mwingine tulikuwa tunategemea kuangalia miezi kwamba miezi hii samaki wanapatikana kwa wingi, miezi hii samaki inajulikana kwamba hali iko hivi, lakini sasa hivi iko kitu kimekuwa hakipo. Kama sisi BNU tunaomba kwanza kwa ambao wahisani, tunaomba ambao mashirika, ambao taasisi, ziko baadhi ya makampuni ambayo kwa namna moja au nyingine huwa wanajitolea kwa semina mbalimbali, lakini na sisi hapa tunakaribisha wadau wa kila aina ili kwanza kuweza kusaidiana kupata elimu.